Na tukisalia kwenye eneo la pwani, tuelekee kwingineko katika kaunti ya Kilifi ambapo serikali ya Kenya imeombwa kutengeneza mikakati mipya kuvutia watalii zaidi ili kuhakikisha kwamba watalii kutoka taifa la Ujerumani wanaweza kuzuru humu nchini kwa kupunguza bei ya bidhaa za utalii ikiwemo gharama ya kuingia mbuga za wanyamapori ambayo kwa sasa iko juu. Balozi wa Ujerumani nchini Kenya Sebastian Groth amesema mashirika yanayohusika na utalii kutoka Ujerumani yamelalamikia vikali kuhusu bei ya juu inayolipishwa watalii kutoka nchini huko ambayo inawasababisha watalii kuona ugumu kuzuru humu nchini. Akizungumza kwenye makavazi ya kitaifa ya Malindi amesema ndiyo Kenya ama iweze kurudisha hadhi yake kama kwenye vivutio vikuu vya watalii kutoka Ujerumani, lazima waweze kuweka bei nafuu kwenye vivutio hivyo vya watalii.
So I think we should all pull our efforts together, the leadership of the county, the national government, Kenya Tourism Board, and all the different players, the community here. We should all work together in ensuring that we have an event that really, really will be able to beat all the drums about Kilifi.
Balozi ameweza kutaja zile changamoto ambazo ziko katika nchi ya Ujerumani na zile changamoto ambazo ziko hapa pia sisi katika nchi kama ya Kenya. Na tumezungumza na balozi na kusema pale ambapo tunaweza kubadilisha tutabadilisha, kwa sababu sisi tunataka Malindi ibadilike iwe kama vile zamani.
Kenya is really one of the most beautiful countries in the world and has so many things to offer. It is a very tough competition. And you only can survive in this tough competition when you offer high quality for an affordable cost.
Tunataka kuambia umma, tuambia Wakenya, watch this space. Kilifi is there to thrive.
Na kulikuwa na densi na shangwe.